Kauli hiyo imetolewa wakati wa hafla fupi ya utoaji wa tuzo kwa makundi ya wafanyabiashara waliofanya vizuri katika ulipaji wa kodi mkoani hapa, ambapo wafanyabiashara wameeleza kupungua kwa utitiri wa kodi imesaidia ulipaji wa kodi kwa hiari na hivyo kuongeza pato la taifa.
Mnakaa mnazungumza na mnafikia mwafaka katika kodi ambayo inatakiwa kulipwa. Kodi ni majadiliano, kodi sio vita. Na kwangu binafsi ni wataki wafanyabiashara wengine kuhakikisha wanaweka rekodi zao vizuri, kwamba hakikisha kule unakonunua wanakupa risiti na unakouza unatoa risiti.
Siku za nyuma kulikuwa na shida kubwa sana, watu kubambikiwa kodi, watu kupewa madeni yasiyokuwa yao, lakini kwa sasa tunaona ushirikiano uliopo ni mzuri, tunafanya kazi kwa pamoja.
Meneja wa TRA mkoa wa Kigoma anasema mkoa umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 15.48 sawa na asilimia 97 kutoka lengo la kukusanya shilingi bilioni 15.95 katika mwaka wa fedha 2023/2024 na kuwapongeza wafanyabiashara kwa kuwa na mwamko wa kulipa kodi.
Kuwepo kiwango kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuliletea maendeleo taifa letu. Nitoe rai kwa walipa kodi wetu kuendelea kuongeza uhiari na utayari katika kutimiza wajibu wao kisheria.
Utoaji wa tuzo ulilenga kuchochea ushiriki na uwajibikaji wa ulipaji wa kodi kwa maslahi mapana ya nchi, na serikali inaahidi kuendelea kuweka mazingira mazuri ya ulipaji wa kodi ili kuepusha migogoro ya kubambikiziwa kodi zisizo za lazima.
Tunafahamu kuwa wapo walipa kodi wachache ambao wana ridhaa ndogo ya kulipa kodi na ambao hawalipi kabisa kodi sahihi za serikali. Hawa wanatakiwa kubadilika haraka, na tunawaomba waige mfano wa hawa ambao wanatunukiwa leo. Wasisite kutuambia pale ambapo taratibu au mienendo yetu inakuwa kikwazo kwao kulipa kodi zao kwa hiari.
Mnashuhudia miradi mbalimbali mikubwa ambayo inajengwa katika mkoa wetu. Hii yote inatokana na nguvu zenu na namna ambavyo mnashiriki kikamilifu katika swala zima la kulipa kodi. Endeleeni kudumisha mahusiano mazuri na walipa kodi na kujenga ubia imara ambao utasaidia kupunguza gharama za ukusanyaji kama ilivyo.